Na ujasiri na kuwajulisha watu, sababu hakuna mtu huenda kupiga kura aende upinzani, ama iko mtu hupanga kwenda upinzani? Sababu kila mtu anapiga kura atafute serikali imfanyie kazi, na ile serikali inachaguliwa pia, hata kama watu hawakupiga kura kwa hiyo serikali, pia iwafanyie kazi, sababu inakuwa serikali ya kila mtu. Mbunge wenyu wa hapa, uwe ulimpea kura ama haujampea, lazima akufanyie kazi, sababu wewe ni mkazi wa hapa na yeye ndiye kiongozi safari hiyo. Na nimpongeze huyu Mwasia, sababu hata wakati kura zake hazikutosha, hajasema hawa watu wote hawakunipigia kura. Amekuwa mtu wa bidii. Tulikuwa na yeye last week aking'ang'ana mambo ya barabara, barabara zenyu. Huyu Mwasia hakuna ofisi ya serikali hajakanyanga ikiwemo ofisi yangu, sababu ya kufuatilia mambo yenyu ya maendeleo. Barabara ni ya kwa Vonza kwenda Katitu. Katutu kwa Vonza, about 20 kilometers. Huyu Mwasia haachi tupumue Nairobi. Anasema, "Oh, unajua sababu sisi mbunge wetu hafiki State House kututetea, mimi ndiye mtu nimetumwa na watu wa nyumbani nije niwatetee." Nyinyi huwa mnatuma yeye, ana mama anajituma. Mnamtuma? Mnamtuma aje awatetee? Hiyo ya Katutu kwenda kwa Vonza ikuwe ya blacktop, ipate rami. So tusaidiane na rais mpaka barabara ifike. Si huyu ni mtu wa bidii? Pia ameniambia hii shule ambayo tumeland hapa iko na stima, lakini hapa kwa kanisa hakuna stima. Na nimemwambia wiki ijayo tutaenda na yeye REREC ili tuhakikishe ya kuwa stima kwanza imewafikia hapa kwa hii budget ambayo inakuja. Tupate hiyo transformer na wale watu wako hapa na maboma karibu, tutengeneze scheme moja ili muweze kupata stima, sababu lazima mkuwe Wakenya kama wale Wakenya wengine.